So nimeleta hii Vijana Tujue Gava kutembea kona zote za Kenya, motso mahali kuna vijana.
Nasikia. Yeah.
Kwa sababu nimekuja kurealize ya kwamba kuna vijana hapa Kenya wanasema one term.
Yeah, kweli.
Na ukimuuliza huyu Ruto mwenye unasema one term amefanya nini mbaya?
Aha. Ah.
Ati huyu jamaa anakuwa tu mtiaji, huyu jamaa anakuwa tu mtiaji huyu. Amefanya nini? Ah, huyu ni mtiaji tu, huyu ni mtiaji. So huyu jamaa ajui importance ya affordable, ajui maana ya SHA. Ukimuuliza umeregister SHA? Ah, hapana, huyu jamaa ni mtiaji. Ajui hata kuregister. Ajui una dial nini ukitaka kuregister.
Yeah, kweli.
Umeregister affordable? Ajui hata nini una dial kuregister affordable.
Yeah.
Sasa ndio mimi nikachukua hii initiative. Nikakuja na movement ambayo inaitwa Vijana Tujue Gava. Nataka kutembea nao kona zote za Kenya nikifanyia vijana civic education.
Yeah.
Nikiwafundisha mambo ya affordable. Ukitaka affordable unafanya hivi unapata.
Yeah. Ah, kweli kweli.
Ukitaka SHA unafanya hivi.
Ah.
Ukitaka nini unafanya hivi. Ukitaka kujua kazi yenye government inafanya unaingia kwa hii portal unajua kazi yenye government inafanya. Kwa sababu kuna vijana wengi, kuna wamama wetu wako huko nyumbani.
Yeah, kweli. Aha.
Hawa watch TV. Kwa sababu walikuwa na watch TV juu ya Raila Amolo Odinga.
Yeah, kweli. Yes.
Raila venye alikufa, siku hizi hata TV watu waliwacha kuona. Mtu alifunga TV akaweka kwa bedroom. Mimi pia leo nimekuja hapa kuambia vijana wa Kenya wote tuingie tu join hii Vijana Tujue Gava.
Ah, kweli kweli.
Watu wanafanya registration. Sasa nimefungua WhatsApp group nilifungua one week.
Ah.
Ishajaa. Sasa nataka kufungua Facebook page. Vijana wa register.
Na hii WhatsApp group yako inajaa hujaniongeza babu.
Sasa watu ni wengi kukuliko.
Mbona?
Raila alikuwa anasema Kenya ni kubwa kutuliko. Sasa watu ni wengi kukuliko.
Yeah, kweli.
Sasa mimi naambia vijana wa Kenya, tu join Vijana Tujue Gava, vuguvugu ya Vijana Tujue Gava.
Yeah, kweli kweli.
Hii vuguvugu nimeifungua na interest mingi sana.
Ah.
Hii vuguvugu ikisha peak, nataka tukue hata vijana 2 million.
Ah. Aha.
Tutafungua nini yetu pale.
Ah.
Unasikia? Yenye hata government ikitoa hizi slot za kazi, tunaweza demand kwa government.
Ah.
Tuambie sisi ndio vijana wa Vijana Tujue Ruto.
Yeah, kweli. Yeah.
Unasikia?
Yeah.
So kwa hii slot ya mapolisi tupe 20.
Okay.
Slot ya walimu tupe 100. Slot sisi pia vijana tujiajiri kwa sababu tuna feel like hao wazee hawatujali.
Ah. Yeah. Tujiajiri. Yeah, kweli kweli.
So tunataka kujijali.
Ah.
So hii Vijana Tujue Gava, hii ndio vuguvugu sasa imetokea Kenya.
Yeah.
Kuna vuguvugu ilikuwa imetokea hapa Kenya na ilikuwa mzuri sana. Ya kwamba tuko kadi.
Tuko kadi ile ilikuwa pia study eh?
Lakini tuko kadi ilikuwa mzuri, lakini strategy mwenye alileta hakuwa na strategy.
Eh. Eh.
So tuko kadi, Rigathi Gachagua pia anasema juu ya anasema ako kadi.
Eh.
Kadi gani?
Ay, na akasema Ruto ni red card.
Hii Kenya bana tuko. Hii Kenya mashetani wengi kuliko Mungu, kuliko malaika.
Eh. Eh.
Yaani kijana ametoa slogan ya tuko kadi.
Eh. Yes.
Rigathi Gachagua ako kadi.
Eh.
Ruto pia ako kadi. So nani ako kadi?
Eh.
Unaona? Hiyo tuko kadi ikaisha.
Eh.
So mimi yangu ya Vijana Tujue Gava ni ya specific two term.
Eh. Eh. Two terms specifically.
Nisipate mtu wa one term anasema Vijana Tujue Gava. Hakuna gava kwa one term.
Eh.
Unasikia? So tunataka vijana wengi wa register kwa hii Vijana Tujue Gava ili sisi pia tunajadili mambo yetu pale.
Uh-huh. Yes.
Ruto pia atuwe kama ambassadors wa government.
Yeah.
Tutembee Kenya tukifanyia vijana civic education. Hata wewe nataka ujoin media kama hii. Tunakuja tunapiga content ya William Samoei Ruto. Ukiniuliza mambo ya affordable na explainia vijana wanaipata pale mtandaoni.
Yeah.
Kwa sababu sasa hii siasa ya Kenya imebase kwa social media.
Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hii initiative ya kutembea kwa kila county ya Kenya nikifanyia vijana civic education, nikifundisha vijana kazi yenye William Samoei Ruto amefanya na fact.
Yes, kweli kweli. Ah. Ah. Yeah, kweli.
So wewe kama unajua mambo ya affordable, kuja ujoin Vijana Tujue Gava. Kama unaelewa mambo ya SHA, kuja utujoin.
Ah. Yeah.
Nitakupea hiyo platform ya kufundisha vijana.
Yeah.
Kwa hivyo mimi naomba kijana mwenye anani watch pale nje, unaweza ni join kwa hii Vijana Tujue Gava ili tusukume mkokoteni pamoja.
Yes. Sasa wanakupata vipi?
Kuna kijana pale ananiuliza ya kwamba NYWELE SOS anapatikana wapi?
Wanakupata vipi wanajana? Yes, kweli.
Niko na TikTok account najiita NYWELE SOS.
Yes. NYWELE SOS.
Niko na Facebook page inaitwa NYWELE SOS.
Yes. Yes.
Na pia niko na phone number iko na WhatsApp. Namba ni 0701 708235.
Kweli? 70 82. Ah, rudia tena.
Kwa majina 0701 70 8235.
Rudia tena hiyo namba vizuri. Aha.
Hiyo namba ukitaka kujua real name yangu naitwa Kennedy, lakini ukiweka kwa M-Pesa utajua jina yangu sana.
Okay. Ah, yes.